Karibishe sana ndani ya studio, niko pamoja na wageni wetu kama ilivyo kawaida katika kipindi cha Walei Tuzungumze. Niko na dada Upendo, lakini niko na dada Rose. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni sana. Na bila shaka mkijitambulisha vizuri, alafu tutafungua kwa sala.
Asante.
Tukianza na dada Upendo, tu wakumbushe watazamaji, dada Upendo nani?
Ninaitwa Upendo Banzi, natoka parokia Familia Takatifu Mburahati kwa Baba Kasembo. Ninawapenda sana na niwaombe tu basi msogee jirani na TV zenu ili kupata kusikiliza yale ambayo tunashirikishana muda huu.
Karibu Darozi.
Asante Selina. Ninaitwa Rose Gerard, natokea parokia ya Mtakatifu Clara wa Asizi Mongola Ndege. Ni katibu wa timu yetu ya uinjilishaji utume wa walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tunaendelea kuomba tuitegemeze Tumaini Media, tusiache daima, tuitegemeze kwa sala, kwa hali mbalimbali na kwa mali. Asante.
Haya, hawa ndio wageni wetu ambao tuko nao karibu kila mara. Kwa hivyo ni vizuri sana tunaposikia majina yenu, lakini tunafahamu pia wanatoka parokia zipi au wanatoka parokia za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Basi tufungue kipindi chetu kwa sala na tunakukaribisha wewe pia.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu,
uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka.
Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria, msaada wa daima, Enyi malaika na watakatifu wote wa Mungu, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
utuombee. mtuombee. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Basi mtazamaji, tunakukaribisha sana na moja kwa moja tuweze kuangalia mada juma lililopita. Tunaendelea na mada ile ile, haki, maadili na uumbaji, hasa katika uongozi. Lakini tukikumbuka mada kuu kabisa ni karakana ya uongozi. Ndani yake kuna vipengele hivyo moja kwa moja. Kipindi kilichopita tulizungumza zaidi machache machache, lakini tukasema cha kwanza kabisa tuwe na sala. Kama kiongozi basi hakikisha sala inazingatiwa. Nimkaribishe dada Upendo atukumbushe machache kidogo tu, alafu tuzidi kuendelea.
Amina. Mpendwa mtazamaji, kama alivyosema dada Selina juu ya mada ambayo imepita, tulizungumza juu ya haki na tulitazama kama kiongozi unawezaje kuisimamia haki kwa watu ambao unawaongoza. Lakini pia tuliangalia katika kanisa pia, kama kiongozi kwa kanisa unawezaje kusimamia maadili pia. Na tulizungumza kwamba kiongozi ili kuweza kusimamia haki, kwanza yeye mwenyewe awe mtu wa haki. Na tulisema kwamba mtu hawezi akapata haki kama hana mastahili ya kupata hiyo haki. Kwa hiyo tuliona kumbe ili upate haki ya kupata jambo fulani lazima kwanza uwe na mastahili. Unasema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni Mkristo, kweli una mastahili ya kuwa mwana wa Mungu? Je, maisha yako kweli yanakupa kustahili kuwa mwana wa Mungu? Je, hiyo haki ni kweli na inakufaa kweli? Lakini pia tuliangalia tena kwamba kuhusu watoto katika maadili, tuliangalia malezi kwa ujumla na tukaona kuwa malezi yanaanzia katika familia. Baba, mama na watoto pale nyumbani, kama mtakuwa ni watu wa sala, basi na malezi kwa watoto yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo tuwakaribishe tena watazamaji wetu leo tuweze kuendelea.
Haya basi, ndio dada Upendo ametukumbusha kipindi cha juma lililopita namna ambavyo tumeweza kutazama kuhusu haki, lakini pia tukaangalia maadili. Namna gani tunawafunza watoto wetu, namna gani tunahakikisha vijana nao wanazingatia maadili. Darozi, nikukaribishe pia.
Naam. Asante. Basi kwa kumsikiliza dada Upendo kwa ufupisho aliotupatia kwa kipindi kilichopita, bado tunaendelea na mada hiyo hiyo ya habari ya uumbaji.
Uumbaji.
Na kwa namna pekee tukiwa katika jubilei ya mwaka 2025, Jubilei ya Ukristo. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema ya uongofu, kwa sababu katika tumaini lililo kuu tunalolitegemea ni kufikia uzima wa milele mbinguni.
Duniani.
Lakini kabla hatujaenda kuishi naye, ametupa jukumu la kumpenda. Lazima tumpende, tumtumikie, tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Lakini katika kitabu cha Mwanzo ni vizuri utasoma, sisi hatutasoma chote. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza utasoma aya ya kwanza kuendelea, utakuja kuona namna ambavyo Mwenyezi Mungu amefanya swala zima la uumbaji. Unaweza ukaenda sura ya kwanza yote inaelezea vizuri. Ni eneo mojawapo, kuna maeneo mengi pia yanaongelea ambavyo Mungu ameumba, lakini eneo mama ni hili kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba dunia ilikuwaje hapo mwanzo na kadhalika, akaumba viumbe, akatuumba wanadamu, akatupa kwamba tuende tukailime ardhi, lakini tuilinde, tuitiishe na kadhalika. Sasa tunapoongelea habari ya maadili ya uumbaji ni kwamba tuwe na maadili mema kwa huu uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tunapoongelea maadili ya uumbaji, si tu uumbaji wa mwanadamu, bali Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu, akaumba vitu vingi. Mwenyezi Mungu ameumba maji, ameumba ardhi, ameumba wanyama, ameumba wadudu, ametuumba sisi, ameumba hewa, ameumba anga, ameumba vitu vingi vingi vingi. Ukisoma kwenye jiografia, kwenye mambo mbalimbali ya science, unaona ambavyo uumbaji una vitu vingi vikubwa vya ajabu.
Yaani tunaweza tukasema kwa maneno mengine ameumba vitu vyote
Ndio. Ndio, ndio. Vinavyoonekana na visivyoonekana.
vinavyoonekana na visivyoonekana.
Sasa katika kuvipokea hivi vitu tunapaswa tuvipokee, lakini tuwe na maadili navyo. Yaani ndilo tunaloliongelea leo, japo maadili ya uumbaji ni pana, lakini tuwe na maadili na hivi vitu. Na leo kwa namna pekee hatutaenda katika mambo makubwa sana au ya ndani zaidi, lakini kama viongozi katika familia, viongozi katika shughuli mbalimbali, katika kanisa na kadhalika, tusiangalie kwanza mambo makubwa ya kuchafua maji na kadhalika. Je, tunasimamia vizuri usafi? Tunakuwa na maadili mema katika shughuli? Leo tuangalie kwa mfano Daselina, tunapoalikwa kwenye sherehe, harusi, send off, barikio na shughuli mbalimbali, tumeona ambavyo tunapoalika watu, tunaomba walioandaliwa kwa ajili ya kufungua champagne.
Ni walioandaliwa kwa ajili ya keki.
Sasa wale ndugu zangu wanaofungua champagne, Upendo una peni hapo?
Ndio.
Ehe, hii hapa tuseme hiki kimfuniko cha kwanza ni lile cover la kwanza, afu la pili, si ndio? Sasa anakuja pale anacheza, amepakuta pale mbele ni pasafi, dada Selina, pasafi na pakavu. Atachukua kwa ile champagne ataitikisa, yani raha yake imwagike kama koki imeng'olewa kwenye bomba, ndo anaona akafungua champagne. Lakini kabla ya kuifungua atatoa ile karatasi, ile cover ya juu ya karatasi. Jambo la ajabu, huwa wanaifanyaje? Anaitupa pale chini. Alafu ataendelea kufungua kile kichuma nacho. Atakifungua kile kiwaya, anakitupa chini. Vyote vile visivyotumika anavitupa
chini.
Chini.
Sasa ndo tunajiuliza, tuongee tu ukweli leo. Hapa ni jalalani? Alafu kumbuka paliandaliwa vizuri na wameandika labda wameweka banani yao nzuri tu.
Kuna wengine wanaweka kapeti nyekundu.
Mr. Mr. and Mrs. Au wengine ni hizi carpet kama za hapa Tumaini Media, zulia. Kuna zile za plastiki ukikausha leo zinakauka haraka.
Zinakauka haraka.
Kuna zile ambayo ni zulia. Saa nyingine anafungua anatupa pale. Sasa ukute champagne ziko labda 7. Alafu ukute staili ya wafunguaji ndio hawa, maadili ya ufunguaji kwenye kutunza mazingira wameweka kando. Wao wanachoangalia wafungue. Kwa hiyo ndani ya sekunde chache, Daselina, pale mbele panakuwa pachafu. Yale maganda, makaratasi, vifuniko vimechafuka, vimetupwa pale chini. Lakini pia anapofungua ile champagne mwingine ameitikisa sana, inamwagika. Kwa panakuwa yani pachafu, yani unajiuliza kweli ufunguaji wa champagne matokeo yake ndio haya. Mwisho wa siku tunaanza kuwatafuta wale wanaofagia, jamani watu wa usafi mje mkaushe, wanakuja tena kufanya usafi pale. Bibi harusi nguo yake nyeupe anaanza tena inachafuka kwa sababu amechafuka, wamemwaga. Kwa nini leo tunawaomba, tunapoambiwa sisi ni viongozi pia, Tunapokuwa na shughuli zetu popote, iwe ni shughuli ya kifamilia ama iwe ni shughuli ya shughuli yoyote, kamati iwaeleze watu.
Yoyote,
Na hili tunalipata, niseme kabisa tunalipata, na ni fundisho kubwa tumeliona sisi tarehe 2 mwezi wa pili, dada Selina, parokia yetu ya Mongola Ndege tulikuwa na siku ya wanaume Katoliki parokia.
namna ya
Aliyekuja mgeni rasmi wetu na mwadhimishaji na kila kitu alikuwa ni Mwashamu Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo letu la Dar es Salaam. Sasa wakati wanaitwa wale kwenda kufungua shampeni, dada Selina, walikuwa nafikiri walikuwa wanne. Walitumia karibu dakika moja, wako wamemuinamia Baba Askofu. Watu wanajiuliza Baba Askofu anazibariki, anaziombea, mbona wako pale muda mrefu? Lakini kwa kuwa wakati mwingine tumeshafanya na Baba Askofu shughuli fulani hivi, kwenye shughuli zake unaona anapojisikia vibaya zile karatasi zinavyotupwa, tukahisi kama sawa anatufundisha hapa. Baba, nilichoona waliofungua shampeni wote wale wanaume, zile nani nani ambazo hazitumiki zote waliweka mfukoni. Baadaye wakafunua ile shampeni, labda kama kizibo kiliruka mbali na kama kiliruka karibu, baadaye walikuja wakakinua kile kizibo, pakawa pasafi na hazikumwagika shampeni. Zilifunguka vizuri na hata kumebaki kidogo sana. Kwa hiyo nini, rai yetu kama kiongozi wetu mkuu namna hii amefundisha hivi, na sisi tuna kila sababu tunaposema uadilifu wa uumbaji, kutunza mazingira, mazingira pia ya kwenye shughuli zetu, tusipende kutupatupa hiyo ndio
Vitu ambavyo havitakiwi, maana ukishafungua ile karatasi tena inakuwa takataka tena.
inakuwa takataka dada,
Mwanzo ilikuwa kifungashio, lakini baadaye
imekuwa takataka.
Takataka.
Afu unaiacha hapa mbele, unamwachia nani? Kwa hiyo sasa, je, tutapelekaje hii elimu? Ni kwa namna ambavyo mpendwa mtazamaji unatutizama, ukiingia kwenye kamati yoyote tunaambizana, jamani, watu wa vinywaji muambie wanaofungua shampeni wasitupe chochote pale chini. Akishikilia mkononi vizuri, baadaye ataenda kukitupa kwenye sehemu inayotakiwa, inayostahili. Lakini tu si kwenye shampeni, dada Selina, wakati mwingine maji, tuko kwenye magari mazuri tu, lakini mtu amekunywa maji amemaliza, anashusha kioo chake anarusha hapo, ama anakula mahindi amemaliza, anatupa popote tu.
Haya.
Lingine linalotuhuzunisha dada Selina, pia kwenda kanisani tukapewa labda kuna semina, wakawahurumia wale watu walioko kwenye semina, padri akasema waleteni tu maji, hasa maeneo ambayo hakuna eneo lingine la kufanyia semina, inabidi tufanyie kanisani. Dada Selina, watakunywa maji, zile chupa zitaachwa pale chini. Maji wamepokea, wamekunywa vizuri, aliyemaliza aliyebakiza vyovyote vile. Wakiondoka hakuna anayekumbuka hii chupa nilinywea maji niondoke nayo. Hii ni nyumba ya Mungu, sipasi kuacha, nimepewa tu kwa neema, kwa sababu wala sipasi kunywea maji humu ndani. Lakini kwa hiyo katika tunapoongelea kutunza mazingira, tuangalie haya maeneo tunayoishi.
Kuna mtu mmoja tulikuwa tumeenda sehemu yenyewe palikuwa ni kama ukumbi tu, yani umenikumbusha mbali.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni kama ukumbi tu hivi, na walikuwa wanafanya mkutano, lakini mbele kuna msalaba na yani ni mahali ambapo huwa wanasalia, lakini wakitoa sio kanisani, ni ukumbi, lakini huwa mahali wanafanya ibada.
Ndio.
Sasa mtu mmoja akasemaje, jamani, hapa tupo hapa tunawaruhusu tunywe maji au soda au nini, lakini mbele tunao msalaba na vitu hivi visakramenti, vitu vitakatifu. Tukimaliza kumbuka kutoa kila kitu. Sasa wengine hawakutoa. Akasema sasa hapa, alafu unataka Mungu huyo huyo akubariki. Akubariki, umepewa yani ruhusa ya kwa neema, alafu hautimizi.
Yaani, umemwachia Mungu mwenyewe, utajua mwenyewe na makopo yako. Kwa kweli Daselina, ni jambo ambalo tunawaomba pia viongozi wanaotutizama, tukianzia na viongozi ngazi ya familia, tuanze kuwafundisha na watoto wetu. Usitupe. Ukitaka kujua mtoto ni msafi, mpe pipi mdogo mdogo, ile miaka 2.5 3, kama kafundishwa vizuri usafi, akimenya ile pipi akitoa kwenye lile karatasi, mtoto ambaye ni msafi huwa anakimbia anaenda kutupa inakotakiwa. Sasa wale wengine nimeelea mimi Rose, yani pale pale mwingine kidogo anaweza kukupa mama yake, wale tunaonewaga wa mama, yeye anakupa mama, anashika pipi afu anakuambia ila kwako utaenda kutupa.
Ile karatasi tupa mwenyewe.
Hatupi chini, lakini walau Mwingine anatupa hapo hapo, na akinywa maji akimaliza anatupa hapo hapo, yani hapo hapo.
Amejua pa kupeleka.
Kwa hiyo tutakapomwacha huyo Hataweza kuja kutunza mazingira baadaye ya eneo lake anakoishi ama katika eneo lolote atakalokuwa anatakiwa asimamie ama shuleni. Kwa hiyo tunapoambiwa maadili ya uumbaji, tuheshimu uumbaji wa Mwenyezi Mungu, tutunze mazingira, lakini kwa namna ya pekee nyumba tunazoishi tujitahidi sasa kuzifanya zionekane zina kijani. Nyumba tumefundishwa pia na walimu mbalimbali hata mkurugenzi kwamba kata madumu labda yale makubwa ya maji ama ndoo zile, weka udongo, otesha hata maua, otesha mboga za majani, otesha, kuwe na kakijani ilo eneo unaloishi. Usikae tu ukasema mimi sina eneo la kulima, hapana. Hata kama ni kikorido tu, otesha kidogo hapo kwenye hayo madumu. Ile kijani pia inaleta uhai katika familia. Yaani ile rangi ya kijani inaleta uhai, unamwagilia maji kidogo, kama ni mboga, kama ni matunda, ni miti ya maua ama ni kitu gani na kadhalika. Nikimnukuu Mzee Silo alafu nirudishe kipindi kwako. Mzee Silo alisema wakati mwingine tunaposema maadili ya uumbaji, akawa anatuambia mheshimu pia viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ukimwona nyoka ameingia chumbani kwako, usimuue, jua anahitaji maji. Kwa hiyo chukua maji. Mwekee hapo, mwache anywe maji yale. Yakiisha utamuona mwenye anaondoka. Kwani mnawaua? Alikuwa anatuambia mzee, hilo ni la Mzee Silo. Kingine akatuambia paka ametoka tu alikotoka, amepita, labda kaona panya au kaona kitu cha hatari, kamuona labda nyoka, kwa analia ile sauti nene, unaanza kumwambia toka pepo, nimekutambua, shindwa. Kwa hiyo akasema jamani, hivi si viumbe tu. Akasema je, mkiua mende hamwezi kuua mende tu taratibu, kama mende labda umemuona ukamuua tu mpaka umwambie nimekuona kwa jina la Yesu toka. Ni kwa sababu gani? Ile mentality kwamba ni viumbe vinavyotumika kwenye nguvu za giza.
Za giza.
Kwa hiyo akasema nchi nyingine wanasema mpaka kilinyau wanakaita wanampa maji, wakimuona mende sisi sasa toka pepo.
Yaani kuwalinda na kuwapenda wanyama pia katika kutunza mazingira na uumbaji.
Kwa hiyo na
Dada Upendo, tunaona dada anavyozungumza, mimi naona tumeanzia kwanza kwenye kitu kidogo, lakini vipi kwa wale ambao utakuta yeye kwake labda amekosa pa kuweka hizo takataka au jinsi ya kuzitupa tu, anazibeba anaenda kuweka kwenye mlango wa mwenzake?
Ndiyo. Yaani hiyo Daselina, hiyo ipo sana. Yaani hiyo ipo sana tena, unakuta watu wanaishi afu wana mabifubifu fulani hivi. Kwa hiyo inakupa mtu anafanya kwa makusudi kabisa yani. Au anafagia hizi nyumba ambazo zina wapangaji hizi. Anafagia afu anakuja kufichia kwenye mlango wa mwenzake. Zile takataka hazizoi kwenda kutupa sehemu inayostahili. Kwa hiyo anafagia alafu anafagilia mlangoni kwa mwenzake pale, ili tu basi kumkomoa tu. Lakini hayo sio maadili. Zoa fagia, zoa takataka, nenda kazitupe. Nenda kazihifadhi sehemu ambayo ni sahihi kwa takataka. Lakini hiyo inakuwa ni wale watu ambao ndani yao, yaani mimi napendaga sana kusema kwamba ndani mwao hakuna hofu ya Mungu pia, yani hakuna Mungu pia, kwa sababu ukiangalia kwa hali ya kawaida kufagia na kuweka mlangoni kwa mwenzio, au ndio kama hivyo takataka unaenda unatupa kwa mwenzio. Na hata sasa hivi unakuta mtu anapita tu na takataka zake kwenye mfuko, anaenda tu nyuma ya nyumba ya mtu popote, anabwaga tu, yeye anaondoka. Anacho wale mfuko wenye takataka, yeye anaondoka. Hayo sio maadili kama alivyosema Dalozi, hayo yote anaanzia wapi? Kwenye malezi huku nyumbani. Yaani kama mtoto ndo hajazoeshwa kwamba hii takataka kama ni pipi ama ni kitu gani umeshatumia, basi anatakiwa ikae sehemu ya takataka. Kama hajalelewa kuelekezwa, basi hata anapokuwa mkubwa ni hivyo hivyo, anatoka nyumbani anakula ndizi, akifika huko anatembea njiani anarusha tu kwenye kiwanja cha mtu au kwenye nyumba ya mtu, ye hajali. Lakini watoto wengine hata nyumbani anakunywa maji, kikombe anabwaga tu, anaenda ndani anachukua maji anakunywa, akitoka nje kikombe anabwaga tu, hajui kwamba kikombe inatakiwa kikae mahali gani. Kwa hiyo yote ndio hayo hayo ni malezi hapo nyumbani kwa familia ya baba na mama, namna gani ambavyo mnaishi na watoto, mnawalea vipi? Yaani mnawalea vipi? Na hii dada Rozi, kama baba na mama hawawezi yani kuwaongoza vizuri watoto wao, ina maana hata wao huko itakuwa hawakuongozwa hivyo, yani hawakuelekezwa tangu huko mwanzo, nao katika malezi yao, katika kukua kwao na wao ilikuwa hivyo hivyo. Kwa sababu kama wewe Darozi ulilelewa katika mfumo fulani hivi, sidhani kama utaacha kumfundisha mwanao ule mfumo ambao wewe umelelewa nao ukakuwa nao.
Umelelewa.
Kwa hiyo mimi nimelelewa mtindo huu, basi nitatamani na binti yangu yani awe vile kama ambavyo mimi nimelelewa katika maadili Mazuri. Hiki kinakaa hapa, hiki kinakaa hapa, basi kila kitu kinakuwa kwenye utaratibu. Na mtu wa hivyo katika maisha yake atakuwa na maisha ya utaratibu, yani maisha ya mpangilio, yani maisha mazuri yenye utaratibu, kwa sababu mtu mwingine anaishi lakini maisha hayana utaratibu.
Utaratibu.
Yani anakuwa tu yuko hiki na hiki, hiki na hiki.
Lakini nani Dapendo, kuna mwingine yani akiona unakuwa na msimamo sana, kila kitu unataka kijipange, anasema huyu naye vitu vyake vya kikoloni, kwa hiyo anakuvunja vunja nguvu hapo. Huyo ambaye kama ni kiongozi anasimamia afanyeje?
Sasa kama kiongozi unajua kwamba wewe una jukumu kubwa, yani ndio una wajibu wa kusimamia kila kitu kiwe kwenye utaratibu, kila kitu kiwe kwenye mstari ulionyooka kama inavyotakiwa, ikizingatiwa wewe ni nani? Ni kiongozi. Watu wote wanakutazama wewe, wale wa chini yako wote wanakuangalia, kiongozi wetu amefanya nini, amewajibika vipi katika eneo hili, anakwendaje, ili sisi tufate nini? Tufate nyayo zake, tufate mfano wake, kwa sababu ndio tunayekuamini, ndio kiongozi wetu. Sasa kama kiongozi unakuwa hauna utaratibu, labda mfano sala za jumuiya, labda meza ile au stuli kwa ajili ya msalaba ipo kule, Biblia ziko kule, msalaba wenyewe uko kule, kitambaa kiko hivi na hivi, yani hakuna utaratibu wowote. Ushaona? Sasa sisi watu siku nyingine kiongozi hapo tutapanga vile vile ambapo tumekuona umefanya nini?
Umepanga.
Tunakufuata hii kiongozi wetu. Lakini kama kiongozi wetu unakuwa utaratibu, tuna kila kitu yani safi, kipo mpangilio safi. Hata sisi tunakuwa nini? Safi, tunafuata kama kiongozi wetu ambavyo ametuelekeza.
Na hivyo. Haya basi, kipindi kilichopita tulizungumza kuhusu hii maadili na hatukufika sehemu fulani, hasa kwenye upande huu wa kuwasaidia vijana na kitu kama hicho. Nikurudishe tena kwako ili tuweze kumaliza hicho kipengele, kwa maana tukimtazama huyu kijana na tukitazama jumuiya zetu namna zinavyoenda, tunaona maadili pia kama yanaenda mbele, yanarudi nyuma, au kuna wakati fulani pale yanavurugika.
Ni kweli dada Rose, na hii labda niseme labda na dada Selina Nishamzoea dadangu Rose hapa, basi kila saa Rose Rose.
Selina, ndio nitamhamisha akae huko.
Ni kweli dada Selina, labda niseme na utandawazi pia nao unachangia kisasa. Na vijana sasa hivi wanaishi kwa kuangalia dunia inakwendaje, kwenye TV leo kuna habari gani mpya, mtandaoni kuna jambo gani jipya. Kwa hiyo wanaishi kufuatana na jambo gani jipya limetokea katika dunia. Unakuta kuna fashion mpya, mavazi yameingia kuvaa hivi na hivi, na wao wanaiga huko huko. Kuna msanii wa kizazi kipya amevaa vazi hivi na hivi, vijana nao wanaiga huko huko. Kwa hiyo wanakwenda wanaangalia yani dunia inakwendaje. Lakini kijana huyu dada Selina, narudi kule kule kwenye malezi tangu mwanzo. Kama ukiangalia ile barua ya Mtume Paulo kwa Timotheo, barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo. Pale ukianzia ile sura ile ya kwanza aya ya 5 anasemaje? Si ndio? Kwamba Timotheo yeye alikuwa na imani ambayo kwanza ilianzia kwa mama, kwa bibi yake, kisha kwa mama yake, alafu kwake yeye.
Kwa bibi yake bibi.
Ushaona? Kwa hiyo alikuwa na imani na ile imani iliyoko ndani ya nani? Ya Timotheo. Kumbe basi hata vijana labda kama nianzie sasa kwenye malezi ya mtoto ndani hapa, mmemlea mtoto vizuri katika maadili fulani mazuri, si ndio?
Ndio.
Yule mtoto atakuwa na mtoto wake, atamfundisha njia ile ile ambayo amepita yeye. Tunakuja sasa na mjukuu atatokea hapo, atapita njia ile kama alivyo nani? Timotheo. Ushaona? Kwa hiyo yote hii yote na bado mimi narudi pale pale, yani kwenye malezi ya baba na mama, mke na mume. Jinsi malezi wanalea watoto, wanafundisha maadili yapi? Ina maana kama wakiwafundisha kwa ukamilifu kabisa maadili mazuri, yule kijana hata kama akikutana na changamoto gani, hata akikutana na vishawishi vya aina gani, atakuwa anayo nguvu ya kushinda. Yani ndani yake kwanza Mungu ameweka nguvu kwa vijana. Anasema tazama, naandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Mna nguvu ya kumshinda mwovu. Mna nguvu, ina maana majaribu ya aina yote ya uovu, kijana anao uwezo wa kushinda. Ameona fashion mbalimbali za ambazo hazina maadili, anao uwezo wa kuzishinda, ila kwa nini basi hazishindi? Kwa nini sasa inategemea na malezi pale. Mbona mamangu anavaa tu nguo fupi? Mbona mamangu anafanya hiki, anatembea tu tumbo wazi? Mbona baba yangu anavaa nguo chini ya kiuno? Kwa kijana yeye hajali, anaona tu mbona mama yangu, mbona wazazi wangu. Kwa hiyo kumbe baba na mama Ndio kioo kwa watoto. Kwa hiyo mtoto atajifunza maadili kupitia kwa baba yake na mama yake kwanza, kabla ya kuyapata kwenye jamii huko ambako anakuwa mara nyingi yupo kwenye jamii. Kwa hiyo baba na mama, kama mmeyumba kwenye maadili, basi muwe na hakika ya kwamba mtoto wenu au vijana wenu hawatakuwa kwenye maadili sawasawa ambayo yanakuwa ya kumpendeza Mungu.
Baba na mama ndio kioo katika jamii, ndio kioo kwenye familia. Basi nadhani tupate mapumziko. Tutakaporejea tutaona zaidi kuhusu mada hii, maadili ya uumbaji. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa namna gani, lakini pia yapo mambo ambayo unatakiwa kuyafata au kuyazingatia katika kuhakikisha basi unatunza maadili kutokana na Mungu jinsi ambavyo ametuumba sisi viumbe vyake. Tupate mapumziko mafupi. Na mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, basi kumbuka tu unatazama kipindi cha Walei Tuzungumze, ambapo tuna mada inasema maadili ya uumbaji, mada ambayo tunaendelea kuijadili kwa pamoja. Lakini pia nikuambie tu wewe mtazamaji, kama utakuwa na ujumbe tuandikie, nambari zinapita hapo chini ya runinga yako, tuandikie ili uweze, kama una swali pia unaweza ukawauliza wataalamu wetu wako hapa vizuri kabisa, na kama unataka kupata kwenye maandiko matakatifu basi wanaweza kutusaidia pia. Na nirudi tena kwa dada Upendo, maana tunatazama haya maadili ya uumbaji, lakini pia kama mwanadamu anathamini kweli kwamba Mungu amemuumba na yeye ndio amepewa siku vitawala, si ndio?
Ndio dada Selina. Ndiyo. Ndiyo.
Karibu.
Dada Selina, Mungu ni mweza wa yote, ni mkuu mno na ameumba kila kitu kwa uwezo wake.
Amina. Ehe. Mhm.
Kama alivyotangulia kusema dada Rose mwanzo kwamba aliumba mimea, wanyama na vyote vyenye kuonekana na visivyoonekana.
Mhm.
Lakini pia tunaona Mungu aliumba mwanadamu kwa namna ya pekee kabisa. Yaani Mungu alimtofautisha na hivi vyote alivyoviumba, akamtofautisha.
Mm.
Na zaidi alimpa akili na utashi ambavyo mnyama hakupewa hivyo vitu. Kwa hiyo Mungu amempa mwanadamu akili na utashi, amempa uwezo wa kugundua mema na mabaya.
Na mabaya.
Ili baya nisitende, lakini ili jema nilitende. Pia amempa uwezo wa kumshinda mwovu na amemfanya mwanadamu huyo kuwa mtawala. Vile vyote ambavyo Mungu ameviumba, basi akampa upendeleo mwanadamu wa kuvitawala. Lililo kubwa zaidi, ameumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, ya kwamba yeye ni tofauti na vingine. Ndio maana tazama, nimeumbwa kwa namna ya kutisha.
Ya kutisha.
Kwa namna ya ajabu ya kutisha, ya kupendeza, namna nzuri, tofauti na kitu kingine chochote. Mimi ni mwanadamu, najitambua, najua baya, najua zuri. Kwa hiyo ni upendeleo wa ajabu sana. Lakini nikiendelea zaidi sana, Mungu amempa mwanadamu kutawala. Lakini katika ubatizo, sakramenti ya ubatizo, tunakuta Mungu anatufanya tuwe manabii. Mungu anafanya mwanadamu huyu kuwa nabii, kuwa kuhani, kuwa mfalme. Bado Mungu anazidi kumuinua mwanadamu ambaye amemuumba na kumtofautisha na wanyama. Na hata ukiangalia maandiko katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya ya 26 mpaka 28 utaona pale kwamba Mungu ameumba mwanadamu akatawale vitu vyote, si samaki wa baharini, ndege wa angani, akatawale, yani vyote vikawe chini yake. Kwa hiyo mwanadamu tumeumbwa kutawala. Tumefanywa kuwa manabii. Lakini mwanadamu huyu ambaye leo hii Mungu amemwamini akampa kutawala, akasema kwa sababu nimemuumba kwa sura na mfano wangu, basi akaamini ya kwamba ataweza kulitii neno langu. Na tunajua kwa kutii neno la Mungu ama kumtii Mungu ndipo tunapata nguvu ya kufanya yoyote. Nitaweza kutawala, nitaweza kuwa nabii, nitaweza kuwa mfalme kama nitaweza kumtii nani?
Mungu.
Nitaweza kumtii Mungu katika maisha yangu. Nimepewa kuwa nabii. Nabii ni yule mtu ambaye anakubali kutumwa. Anatumwa na Mungu, anaitwa na Mungu na anatumwa. Bwana, nenda taifa fulani waambie hivi na hivi. Nenda katika familia fulani waambie hivi na hivi. Peleka neno langu mahali fulani, peleka neno langu. Kwani mtu ambaye anakubali kutumwa, ananyenyekea kwa Mungu, anaitwa na Mungu alafu anatumwa na Mungu. Lakini kuhani kazi yake ni kumpatanisha mtu na Mungu.
Kwa mambo yote ya ibada, nini watu waliotiwa mafuta kwa mambo yote ya ibada ya nini za Mungu. Yaani watu walioteuliwa wamepakwa mafuta na Mungu na wameteuliwa na Mungu kwa shughuli zote za ibada, kuongoza watu ili mwisho wa siku waweze kufika mbinguni, kuongoza watu kuishi sawasawa na mpango wa Mungu, lakini mfalme kutawala na kuongoza taifa zima la Mungu. Lakini sasa Mungu ametupa yote haya. Tuje sasa upande wetu sisi wanadamu, tunaona mwanadamu amepoteza uwezo huo. Mwanadamu ndani yake amepoteza nguvu hiyo. Kwa amepoteza uwezo huo kwa vipi? Kwa kutenda dhambi. Kumbe dhambi basi kukaa mbali na Mungu. Kwa kutenda dhambi mwanadamu anajitenga mbali na Mungu. Mungu na, kama amejitenga mbali na Mungu, ule uwezo wa kuwa nabii, ule uwezo wa kuwa kuhani ndani yake hakuna. Ili niwe kuhani ni lazima ninyenyekee kwa Mungu, niwe mtu wa kumsikiliza Mungu katika sala. Ninasali, ninajipatanisha na Mungu mara kwa mara. Hivyo basi ndani yangu ninafanyika kuwa kuhani, ile nguvu ndani yangu ya kuwa kuhani inatokeza. Lakini mwanadamu tunaona kwa kutenda dhambi sasa anaishi kwa kufuata akili zake mwenyewe, anaishi kwa mazoea tu. Ina maana hata kama mtu unaishi kwa mazoea, hata unapopewa dhamana ya uongozi kwa kweli inakuwa ni mzigo tu. Wapo viongozi wengine Daselina, yani kwa wao uongozi ni mzigo. Kwa hiyo hawajibiki, akiona kila kitu kwake ni kama vile kinamuelemea. Kwa hiyo hata nguvu ya kufuatilia labda mahali fulani kuna jambo fulani linahitaji hekima yake, alitolee hekima, yani yeye anakuwa amekosa hekima kabisa ndani yake. Kwa nini? Tayari ndani yake anajiongoza yeye mwenyewe, anaishi kwa kujitegemea yeye mwenyewe tu, Mungu amemweka kando. Kwa hiyo kile kipawa ndani yake cha hekima kinakuwa hakuna, anaishi kwa kujiongoza yeye mwenyewe. Kwa nini? Hakuna kumtegemea Mungu ndani yake, anakataa. Kwa hiyo uongozi ndani yake unakuwa mzito. Lakini tunapozungumzia maadili, kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba maadili yanaanzia kwa familia, kwa mume na mke. Yaani mume na mke, maadili yanaanzia hapo.
Baba na mama.
Baba na mama ndio maadili yanaanzia hapo. Tumeona Darozi aliongelea kuhusu mtoto na pipi. Mtoto yule anatupa wapi takataka ambazo anatumia pale nyumbani. Mwingine hata akila na vyombo atoi, anaacha hapo hapo, akinawa, akimwaga maji, yeye kashafuta na mdomo wake, basi huyo anaenda zake kucheza. Yaani ndani kupo ovyo ovyo, anatoka kuoga nguo anatupa tu hapo chini. Yaani ndani ya kueleweki eleweki, kupo kupo tu. Kwa hiyo sasa yote tunakuta inaanzia katika ngazi ya familia. Maadili yaanzie katika familia na yaanzie kwa mume na mke. Je, huyu mume na mke wanatambua nafasi ya Mungu kwenye hayo maisha yao, kwenye hiyo ndoa yao? Wanatambua nafasi ya Mungu iko vipi? Na kama wanatambua nafasi ya Mungu, je, wanaishi kwa kufuata ile Mungu anachokitaka kwenye ndoa yao? Wakati huo wasisahau ya kwamba ni mume na mke, wasisahau ya kwamba ndoa ni agano. Na kama ni agano, basi Mungu mwenyewe yupo katika hayo maagano. Tukirudi kwenye uumbaji ya kwamba Mungu amesema mwende mkaishi, mkatawale, mkazae, mkaongezeke. Kwa hiyo Mungu anategemea apate baadaye manabii makuhani kupitia kwenye hiyo ndoa ambapo upo wewe baba, wewe mama, nao watoto ambao tunatamani basi katika maisha mnayoishi nayo mwaelekeze katika maadili ya kuheshimu kila kitu. Na haya yanaonekana kwanza kwa kuanza mazingira ambayo mliopo, maadili katika mazingira yanayokuzunguka. Na tumezungumza kwa habari ya takataka, kwa habari ya shampeni maukumbini. Yaani hii tabia si kwamba mtu inaibuka tu, ni kwamba anakuwa nayo tangu mtoto. Lakini pia mume na mke katika maadili, tunapozungumza maadili ya Mungu, maadili ya uumbaji. Swala la uumbaji ni swala zima la kuleta yani uhai mpya duniani, uumbaji, yani uzazi. Yaani uumbaji na maana ni uzazi unafanyika ili kiumbe kitokee. Kwa hiyo katika swala zima la uzazi, je, wanamtambua Mungu kwenye uzazi wao? Wanaongozwa na Mungu katika huo uzazi wao? Yaani mume na mke, baba na mama, mnaongozwa na Mungu, mnanyenyekea kwa Mungu. Maana ndoa ni ibada, hata lile tendo lenyewe ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo kabla mjafanya jambo lolote, inabidi kwanza muingie kwenye nini? Msali, mweke na nia zenu, ibada zenu. Hata ikitokea basi Mungu amewasaidia, ikapatikana nafasi ya kuleta mtu duniani, mama akapata sasa mimba, basi yule mtoto ibada imeanzia kabla mpaka mimba inatungwa, ni mtu wa ibada ibada.
Lakini upendo hapo kuna watu kweli wa maisha yetu haya ya leo tunakumbuka kusali kweli wakati huu kabla hatujaenda kwenye meza ya wanandoa.
Dada Selina, sasa hayo ni mambo ya ndani ya watu. Ila tunakumbushana tu. Hayo ni mambo ya chumbani na mtu. Ila sasa hivi kuna semina, watu wanafundishwa, hata parokiani kwetu kuna semina ya uimarishaji wa familia yanafundishwa. Kwa hiyo vitu hivi tunatamani baadaye, yani Watu wajue, hasa sisi Wakristo wa Katoliki tujue, yani wewe baba, wewe kijana, tayari umeona nimefika kufunga ndoa, umepata mwenza, basi unaenda pale Mburahati kwa ajili ya mafundisho. Kwa utajua yote ya kwamba kumbe ndoa ni ibada, kusudi la Mungu mpaka mimi naoa ni nini? Yaani Mungu anakusudi gani la kukupa huyo mke? Au kwa unamuoa huyo mke ili umfanyie nini? Wa nini? Yaani unaoa mke wa nini? Wewe binti unakubali kuolewa huyo mume, unakubali ili iwe nini yani? Je, ni kwa tamaa tu basi kwa sababu watu wanaishi ni mume na mke, mume na mke, au kwa sababu gani? Yaani Mungu ana mpango gani? Kwa nini Mungu anataka nioe? Kwa hiyo kila kitu ukimtanguliza Mungu, na kwa nini Mungu katika hili? Kwa nini Mungu anataka hivi? Kwa nini Mungu alisema, kwa nini Mungu alimuumba Adamu na Eva, mke na mume? Na katika maadili tangu mwanzo ni Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume. Alimuumba mwanaume na mwanamke. Lakini angalia maadili ya leo yalivyo, ndoa za jinsia moja, vijana wanatamani ushoga, wanajiingiza huko, wanawake usagaji wanajiingiza huko, lakini ndio maadili Mungu anavyotaka. Kwa hiyo tumepoteza maadili yetu, tumefuata maadili ya kuiga, tunaiga utamaduni wa watu wengine. Maadili ya shetani, nasema tu maadili ya uovu tu hayo ambayo vijana wengi wamejitumbukiza kwa wakiona kwamba yana faida katika maisha yao, lakini kumbe mwisho wake ni upotevu, ni uangamivu mkubwa kabisa ambao unakuja unatokea.
Na Selina, katika jibu lako hilo pia nikiongezea katika kitabu cha Tobiti sura ya 8, ukianza kwanza sura ya 7 ya 15 sitaisoma,
Kwamba vijana leo hii tunakumbuka kusali.
lakini tunamuiga Tobia katika kitabu cha Tobiti.
Tobia
Katika hii sura ya 7 aya ya 15 mpaka ya hiyo ya 15 hadi ya 16, alafu sura ya 8 inaelezea usiku baada ya kufunga ndoa. Kwa hiyo wameeleza hapo, na baadaye kuna sala kwa ufupi tu. E Mungu wa baba zetu umehimidiwa, na jina lako takatifu tukufu limehimidiwa milele. Mbingu ni zako. Akamsifu Mungu akasema, ndiwe uliyemuumba Adamu ukampa mkewe Hawa awe msaidizi. Akaeleza akasema, sasa na sasa Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nirehemiwe hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Walisali sala nzuri. Akaendelea, e Mungu umehimidiwa na nini na nini, wewe e Bwana unijalie rehema ili nimalize maisha haya katika afya. Yaani wamesali. Kwa hiyo ni lazima sala, kumbe tunafundishwa kupitia kitabu hiki cha Tobiti sura ya 7 na ya 8.
Haya.
Tobia na Sara.
Haya, asante, maana umetukumbusha hilo jambo, kwa maana kuna mwingine huwa anajiuliza sasa, kwa nini nisali?
Kwa hiyo uadilifu huo tunaposema pia maadili katika uumbaji, tunaposhiriki pia kazi ya uumbaji aliyotushirikisha Mwenyezi Mungu, inapaswa kumbe ishirikishwe katika utakatifu, katika sala, kwa sababu tunategemea kazi ya uumbaji iendelee. Sasa haiendelei kwa kusema tu ije vyovyote vile, kumbe ni lazima kuiombea na lazima kuomba Mungu kazi ya uumbaji basi ikafanyike vizuri, na uumbaji huo utakaotokea utokee kwa ajili ya sifa, heshima na utukufu wako. Na nathubutu kusema ni lazima kusali.
Haya basi, mtazamaji, tunajifunza mambo mengi hasa katika maadili na uumbaji. Katika uumbaji pia tunaona, tumeambiwa hapo kuna hofu ya Mungu, lakini pia nimwambie dada Upendo, malizia kipengele kidogo ambacho kimebaki ili nisome ujumbe huu, au nisome ujumbe?
Soma tu.
Haya, huyu anasema naitwa Gerodi Francis kutoka parokia ya Mtakatifu Joseph Newala. Tunawapata vizuri huku Mtwara.
Hongera sana, wasalimie Mtwara. Wanasemaga Mtwara.
Mtwara. Haya, tunashukuru, lakini hujatuambia umepata nini hasa unapotazama na kujifunza mambo mbalimbali hasa katika maadili na uumbaji. Je, huko Mtwara wenzetu vitu vinaendaje? Ungetuambia hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anasema naona kwa kweli watoto tuwalee katika maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Huyu hajatuambia jina lake. Tunaomba tuandikie jina wapi, maana hivyo ndio inapendeza. Maana tukiwa tunajua we uko wapi, basi sisi pia inatupa faraja kujua kwamba kumbe kule Mtwara au sehemu gani wanatutazama. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninaitwa Getrudi, nipo Kigoma. Kwa kweli nawapongeza kwa mada ambayo mmetufundisha Mimi huku pia ninafanya kazi ya kupika chakula, lakini mara nyingi najitahidi kusafisha, ila ndio hivyo, kuna wateja wengine wakija, yani unashangaa maganda ya ndizi anakuwekea chini. Haya, mwenzetu uko Kigoma.
Anatupa chini tu. Wakati alikuwa anaweza kuweka pembeni ya sahani yake au hata pembeni pale anapolia, au ukashikilia na mkono, ukashika mkononi baadaye
Au kamuuliza mwenyewe anaye nani anayehudumia pale, baba ganda ndiye ataweka wapi?
Kwa hiyo awe balozi, Awe balozi wa usafi.
Awe balozi wa usafi.
Awafundishe zaidi.
Huyu anasema naitwa Msafiri wa Kahama, nawapata vema hapo TV Tumaini, ameandika TTV. Asante sana kwa kutupata vema, lakini pia wewe ungetuambia huko mazingira mnatunzaje wenzetu na maadili hasa kwa vijana au kwa watoto, mnawasaidiaje hawa watoto huko kuhakikisha na wao pia wanakuwa na hofu ya Mungu, lakini pia wanakuwa na ile hali ile ya usafi usafi, si ndio?
Ndio.
Haya, nije tena kwako dada Upendo, si ndio? Baada ya
Kwa hiyo dada Selina, kama nilivyosema tangu mwanzo ya kwamba maadili yaanzie kwenye ndoa, kwenye familia, kwa mume na mke. Kwa hiyo kumbe basi, kwa maana nyingine naweza kusema ya kwamba
Je, kama huyo mtu sio mume na mke, yeye ndio kwanza yeye ana familia yake kajianzisha yeye mwenyewe, yuko mwenyewe single hapo, hajaoa haja nini.
Kama hajaoa ndo vizuri zaidi akawa karibu na Mungu. Yaani kama hajaoa ndo muda wa kumtafuta Mungu zaidi, ili kwamba kwa uwezo wa Mungu ampatie yule mtu ambaye atakuwa sahihi, maana hana wito wa kuwa paroko au padri baadaye. Kwa hiyo ni lazima ataingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni vizuri akawa jirani na Mungu, kwa sababu atakavyonyenyekea kwa Mungu, kwanza Mungu atamwepusha na vishawishi. Utakuta kijana yuko single lakini tayari ana watoto kwa mama yule, kwa mama yule, au binti yuko single lakini tayari ana mtoto huyu babake yule, mtoto babake yule. Lakini kama upo single huna mtoto yeyote, basi hebu anza kuishi maisha ya kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu yeye atakuepusha na majaribu mengine yoyote yale ambayo labda ataweza kukusababisha wewe, kupelekea wewe kutamani kuishi maisha tu ya kawaida ya dunia inavyokwenda, ukajikuta unazaa watoto bila baba. Bado kabla hujafunga ndoa, nje ya ndoa unaanza kufanya matendo ya ndoa pasipokuwa kwenye ndoa, ni dhambi. Amri ya sita, uzinzi ni nini? Ni dhambi.
Ni dhambi.
Lakini unawezaje basi kushinda? Unawezaje? Watu wanasema haiwezekani, mtu hawezi kuishi bila kufanya hivyo, lakini inawezekana kama utamtegemea nani? Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo atakaye kushindia katika yote na yote. Na kikubwa kingine katika maadili hapo katika familia, katika mume na mke, unakuta sasa hivi dada Selina, wanaume wenyewe wamepoteza, yani wamejisahau kama wao ni makuhani, kama wanamwakilisha Kristo katika ndoa zao, katika familia zao, kwa sababu unakuta wanaume wengine wanawaingilia wanawake zao kinyume na maumbile kabisa. Tumeshakutana na vitu kama hivi, ndio maana ninasema hapa ni unakuta mwanaume anaambia yani anamlazimisha tu mke wake, anambembeleza bembeleza. Sasa yule mwanamke akaona nifanyeje, ni mume wangu, ngoja tu nikubali. Sasa hiyo ni dhambi, kwa sababu Mungu amekuamini wewe kama kuhani, anataka basi uongoze familia yako kama kuhani, na kusudi la Mungu ni wewe mwanaume uweze kumsaidia mwanamke ili aweze kutimiza kusudi la Mungu katika dunia, na wewe mwanamke uweze kumsaidia mume wako aweze kutimiza kusudi la Mungu katika dunia, ambalo kwa hilo basi Mungu akasema, wewe mwanangu nenda duniani, lakini naweka kusudi langu ndani yako uende ukalitimize. Kwa hiyo
Kwa hiyo aheshimu uumbaji wa Mungu na awe na maadili katika uumbaji huo.
amina, amina, amina. Umenipata vizuri dada yangu.
Haya, huyu anasema naitwa Msafiri wa Kahama, Shinyanga. Mimi na familia wangu wote tunaangalia TTV Live. Hongera kwa kutoa elimu bora na mwanga bora, mbarikiwe.
Amina. Amina.
Amina, na ninyi mbarikiwe sana Msafiri na familia yako.
Mbarikiwe pia.
Amina kubwa. Darozi, hapa tukamilishe kipindi chetu. Nadhani hebu kuna neno hapa dada amezungumzia hasa kuhusu kuheshimu na kutambua uumbaji wa Mungu.
Amina. Dada Selina, ni kuendelea kuwahimiza na mpendwa msikilizaji kwamba tunapaswa, tunapotambua uumbaji na kuheshimu, lazima tutambue matumizi ya vitu mbalimbali na matumizi ya kila kitu. Kila kitu kina matumizi yake. Nichopoke kidogo. Hata matumizi ya ardhi. Jana umesikia wame Teketeza heka zilizolimwa bangi 336. Alikuwa anatoa ripoti Mheshimiwa Aretas Lyimo, Kamishna Jenerali wa mamlaka ya dawa za kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Sasa najiuliza, hii ni ardhi aliyoitoa Mwenyezi Mungu, tuilime. Lakini sisi tunalima bangi na tunajua kabisa bangi ni haramu na bangi ina madhara makubwa, lakini bado tunalima. Kwa hiyo hata tunapoongelea pia katika kuheshimu uumbaji wa Mwenyezi Mungu, tuiheshimu pia ardhi kwa kulima mazao tu yale ambayo yanakubalika, yale ambayo yanampa Mwenyezi Mungu sifa na utukufu, na tusifanye yale ambayo yatadidimiza utu wa mwanadamu, sababu bangi ina madhara makubwa kwa mwanadamu kuliko faida. Kwa hiyo tuheshimu uumbaji huo na uheshimu wa wanadamu katika maisha ya ndoa. Mtu asikwambie eti kama unanipenda basi sijui ufanye vile ufanye vile. Kama unanipenda basi heshimu uumbaji wa Mungu katika maisha yangu, katika mwili wangu, na wewe katika mwili wako na maisha yetu kwa ujumla.
Haya, labda tusome ujumbe huu, nadhani na unaweza ukawa ndio ujumbe wetu wa mwisho kwa mara hii. Anasema, mimi naitwa Ngoka kutoka parokia ya Hirati sijui. Niseme tu hongereni sana mnayofundisha ya kweli, Mungu aendelee kuwazidishia maarifa.
Amina, na wewe pia uzidishiwe Mr. Ngoka.
Mr. Ngoka anasema yeye anaitwa Ngoka. Basi nadhani kama una ujumbe kwa dakika sekunde moja, ujumbe kwa jamii, nini hasa cha kufanya tunapohama kwenye mada hii?
Ni kuendelea kupokea kama ambavyo Mtakatifu Francisco alikuwa anamsifu Mungu akisema, sifa iwe kwako Bwana wangu kwa ajili ya viumbe vyako vyote, lakini akawa anaimba pia na kusali na kuumia kwa uchungu kwa jinsi ambavyo tunaharibu uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo rai yetu ni kuheshimu uumbaji katika kila eneo na kuutunza huu uumbaji. Kwa hiyo tunaupokea, lakini lazima tuutunze kwa faida yetu sisi na faida ya vizazi vijavyo. Lakini tu sio uumbaji wa mambo ya nje, hata ya nyumbani. Unatandika kitanda chako vizuri, unafanya vitu vyako, kila kitu fanye vizuri kanisani na maeneo yote, na sisi wenyewe tunapoenda kupokea, tunapofanya nini, basi yote yafanyike kwa ajili ya sifa, heshima na utukufu wa Mungu.
Amina.
Ndio, tuishi kwa kumtegemea Mungu, kwa sababu katika Mungu yote yanawezekana. Bila Mungu hakuna ambacho mwanadamu unaweza kukiweza. Kwa hiyo hata hayo maadili, ili uishi vizuri kwa kuyafuata maadili ya Mungu, maadili ya uumbaji, basi unatakiwa kwanza uwe naye huyo aliyeumba. Tunaposema uumbaji, basi jibidiishe kumtafuta huyo aliyeumba. Kisha kuwa karibu naye, basi kila kitu kitakuwa kinawezekana kwako.
Haya, kila jambo litawezekana unapojibidisha katika kumtafuta aliyeumba.
Amen.
Asante kwa neno hilo. Darozi, karibu tuweze kufunga kipindi chetu tukimshukuru Mungu.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi yako tukufu takatifu ya uumbaji. Tunakutukuza kwa kuwa ni kazi kuu isiyoweza kuelezeka kwa namna ilivyo ya ajabu na ya kushangaza. Tunakushukuru. Tujalie ee Mungu neema na nguvu ya kutunza uumbaji huu na kuendeleza katika hali ya kukusifu na kukutukuza wewe, lakini kwa ajili ya faida yetu sisi, ustawi wetu na vizazi vijavyo, na sana kwa ajili ya wokovu wetu. Tunaomba hayo na kukushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Enyi malaika na watakatifu wote wa Mungu, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
mtuombee.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mtazamaji, asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi cha Walei Tuzungumze. Kumbuka tu nilikuwa pamoja na dada Upendo na dada Rose Gerard. Basi niseme tu kwa leo tunakutakia utazamaji mzuri hadi mara nyingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.